Kila siku kama vile usiku na mchana hapa mjini Goma, wakaaji wanakwenda kupata kupoteza maisha yao katika mazingira tofauti kupitia wenye kupata kumiliki silaha wakivalia sare za kijeshi. Kesi la hivi karibuni ni lile ambalo ilipitika katika usiku wa hii siku ya Alhamisi tariki 15 na hii siku ya Ijumaa tariki 16 Agosti katika mkoa wa Munigi tarafani Nyiragongo. Hapo kijana mmoja wa takriban miaka 20 aliweza kupata kuuawa. Huyo alikuwa ni muzishaji wa Unity na hapo kufariki hapo hapo kwenye eneo hilo. Thierry Gasisiro, presidenti wa shirika la vijana katika maeneo hizo, alaumu vikali vitendo hivyo vya kinyama na anatoa mwito kwa wakuu viongozi kupata kuingilia kati ili kudumisha amani katika jimbo la Kivu Kaskazini, hususani hapa mjini Goma. Thierry Gasisiro.
Kijana mmoja wa umri wa miaka 23 akiwa mfanyabiashara wa kuuzisha maunités ameweza kupigwa masasi usiku huu wa tariki 15 mwezi huu mwaka huu pa Munigi, na akaweza kufariki hapo hapo. Malheureusement hao wabandi ambao walimpiga masasi wakaweza kukimbia bila hata kunaswa na hata kutatizwa. Tendo cha ukosefu wa usalama ambacho kinatukwaza na mais également tuna interpeller hapa wakuu viongozi wanaohusika na mambo ya usalama kuona namna gani wanaweza kujiimpliquer ili kumaliza hii mambo ya mauaji ambayo inaonekana ni kila siku ndani ya territoire ya Nyiragongo hata na ndani ya ville ya Goma. Kwetu sisi tunakuwa na vigumu kuelewa ya kwamba malgré hii madispositif ya wajeshi wengi ambao tunaonaka mchana, wa FARDC, wa polisi, wazalendo, wa MONUSCO, maforce régionale SADC na zingine zingine, hao wote wakuwe incapable kuweza kustopper hii insécurité. Vraiment waweze kuweka nguvu zao zote pamoja, wafanye collaboration ili kwa kuweza kupiganisha hii mambo ya ukosefu ya usalama, kwani hii magroupe ya wabandi haiwezi kudéfier hao wa général wote ambao tunaonaka na wakuu viongozi wote wa kijeshi na wa kisivili ambao wanapatikana ndani ya mtaa wa Nyiragongo hata na ndani ya ville ya Goma, ke magroupe wa wabandi kidogo kidogo bukuwa bunaweza kubamettre en défi na kuweza kukuwa na uwa watu mchana na usiku. Franchement, wakuu viongozi mumalize hii mambo ya uwaji, kwani inatesa sana wakaaji.
Msha kwamba vijana wengi wanakwenda kupata kupoteza maisha yao kwa kupigwa risasi sababu wamekataa kupana simu za mkononi kwa saa za magharibi, ama sababu wamelengwa kwa saa hizo za magharibi kwa ajili ya kupana pesa kwa majangili hao. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Mumbere kwa niaba ya radio na televisheni Iyamba Lyetu TV.